Nchini kote Tanzania siku ya leo imeungana na nchi nyingine duniani katika kuadhimisha siku hii ya wazee. Kama nilivyotangulia kusema, siku hii iliidhinishwa na kupitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Ilikuwa mwaka 2011. Kwa hiyo ni siku muhimu na duniani kote leo wanaadhimisha siku hii. Sasa leo kwenye mdahalo wetu huu kuna mambo mengi sana ambayo yamejadiliwa na tumemsikia hapa moderator wetu kwamba tutoke na maazimio. Lakini mimi niwaombe kwamba yaliyojadiliwa hapa ni mengi sana. Naomba kwamba secretariat yetu ambayo ilikuwa inachukua tuyachukue, tuyachakate, alafu tutaitisha kikao kingine cha baraza la wazee, tuje sasa tupitishe maazimio ambayo tutakuwa tumekubaliana. Kwa hiyo niwashukuru sana, naona makofi haya yanaashiria kwamba tumekubaliana.
Ndiyo maana.
Sawa. Kwa hiyo secretariat yetu hakikishe kwamba haya maazimio tuyafanyie, tuyachakate yote ambayo yamewasilishwa hapa, na kikao kisizidi mwezi wa 8. Kwa hiyo tumeshafanyia kazi. Kikao kisizidi mwezi wa 8, tuwaite hao wazee wetu tuje sasa, tutakuwa na maazimio tumeyapanga. Kwenye hili tunakubaliana hili hili, kwenye hili tunakubaliana hili hili, na kwenye hili tunakubaliana. Pamoja na hayo, ni iseme machache. Tulikuwa na mada takriban 4. Ya kwanza ilikuwa ni inahusu kuelimisha jamii kuhusu kupinga ukatili dhidi ya wazee, ikiwemo wa kimwili, kihisia na kiuchumi. Sisi kama watendaji wa serikali tumeyachukua yote ambayo yamezungumzwa na tutaendelea kuelimishana ndani na nje ya serikali kuhusu masuala haya ya kupinga ukatili dhidi ya wazee. Lakini niombe pia moja kwa wazee, kwa sababu haya mambo yanaenda kote kote. Sisi sasa hivi ni vijana, si ndio? Lakini tunaelekea kwenye uzee. Kwa hiyo tukitoka hapa, kama sisi tunafanya ukatili kwa wazee, ina maana tutakapokuwa wazee tutaendelea kufanya pia ukatili kwa watoto, si ndio? Sasa inawezekana yale ambayo wazee wetu mkifanya vyema, kwa maana ya kwamba tukiwalea vijana vizuri, pale ambapo kuna kuwepo na ukatili tunaukemea. Tunapoona mzee anafanya ukatili kwa mtoto au kwa kijana, sisi wazee tunafanyaje? Tunakemea. Ina maana tutakapokuwa tunakuwa tunajua kwamba kumbe tunatakiwa kufanyaje? Kukemea, awe mdogo au mkubwa. Tumemsikia pale kijana anasema kwamba ni ukatili wa aina zote kwa makundi yote. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wazee wetu ambao mpo sasa hivi kuhakikisha kwamba basi tunaenenda kwenye misingi iliyo sawa sawa, ili kwamba hata hawa vijana na watoto tunajifunza kwa wazee.